Na katika kaunti ya Murang'a, familia tano katika kijiji cha Kagira eneo la Kandara zimeachwa bila makao baada ya waendeshaji bodaboda kuzichoma nyumba zao kufuatia mzozo wa wizi wa pikipiki, ambapo inasemekana kwamba familia hizo zilihusika. Wanaoshukiwa vilevile katika wizi huo wanasemekana kuhusika, huku mwakilishi wadi katika eneo hilo Moses Murigi akitaja shambulizi hilo kama la kulipiza kisasi. Baadhi ya waendeshaji bodaboda inasemekana waliuawa katika muda wa miezi 2 iliyopita.
Hapa kijiji chetu kulitokea watoto wawili wa hii kijiji. Sasa tulisikia duru, nikaambia bwana wangu kuna duru inaendelea huku. Tukafikiria ni mama ya Maina anachapa. Sasa kutoka nje tukasikia kama kunaendelea duru kabisa, tukatoka mpaka huku. Sasa kukuja tukakuta watu wa motorbike wamejaa huku, wanasema wanataka hiyo motorbike yenye imeibiwa.
Kijana akaingia, akaenda akasalimia soso, akapokewa vizuri kama mtoto wa nyumbani amerudi, amekaa kama miaka 2 hajarudi hapa na akapokewa. Soso mtu mzee ako na miaka 100 na soso amezeeka. Soso akawakaribisha, akawapikia na kile kitu kakuwa sawa. Kijana wangu kumbe ako na amejigiza na kundi la waibaji ama wakora.